Kwenye kuhakikisha hizi kazi inafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo iliyokuwepo hapo nyuma haya gari, ambapo surprise hii nilimwomba mheshimiwa awepo hapa kumkabidhi bodyguard wangu huyu hapa Onesmo. Hii gari bana, huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim, lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tanalinda pale, yani kama mdogo wake kabisa, yani kwa hali na mali yote. Mpenda bwana, so mnoko, so mtu wa kutoa toa siri, so mchapakazi. Nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise.
Usilie sasa.
Onesmo njoo, Onesmo njoo ongea chochote. Onesmo njoo kwenye mic Onesmo hapa. Njoo tuambie chochote Onesmo hapa baada ya kupokea zawadi.
Gari koni.
Tuambie unajisikiaje Onesmo baada ya zawadi hii?
Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo.
Asanteni, asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo national timu imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Yaani nenda kaangalia gari yako.
Yeah, Onesmo huyu akiwa amekabidhiwa gari hapa Mlimani City na Diamond Platnumz live kabisa, na ni kwa mara ya kwanza. Kisha atakuwa anakula chuma tu sasa hivi. Swali ni je, pia itahusika nayo katika mifumo ya msafara Diamond Platnumz ama itakuwaje? Lakini ndio hivyo bwana, amekabidhiwa gari.
Scenario ya leo ilikuwaje? Ulitarajia hichi kitu?
Kiukweli sikutarajia, imekuwa tu surprise kama ulivyoona, kama nyewe mlivyoona, mimi nimeona hivyo hivyo. Yes.
Kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani na wewe ulihisi ni kitu gani?
Siku hizi chochote, sio tu hivyo toka hapa kaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu ni bosi wetu, manager wetu. Nikashangaa surprise ya nini? Labda nikajua kwa utani wetu, nataniana upande wa pili, mambo ya mpira, nikajua ba kuna mambo ya mpira. Lakini nikaa nasikilizia hiyo surprise. Umeona? Kwa hiyo baada ya surprise ndio hiyo ilivyokuwa. Kwa kama wenyewe mlivyoona. Kwa imekuwa surprise kwa kila mtu.
Naenda kwenye majukumu sasa.
Anawafumbwe.
Bwana, kama mnavyoona ametoka kuwa na surprise hiyo, na katika kuhakikisha kwamba anafanya kazi kama unavyojionea sasa hivi, sasa anatoka anaenda klabu na baada ya interview fupi tu ambayo tumeifanya hapa, lakini sasa ameingilia majukumu bosi, si unajua tena lazima aendelee na kazi na nini. Sasa hivi wanaenda klabu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na nini, kusherehekea, na ndio maana kama mnavyoshuhudia hapa wanaingia eneo la samaki samaki, na imebidi tu mambo yawe hivyo. Yes, kwa hiyo wacha tusubiri tuone itakuwaje, lakini Diamond Platnumz anaingia hapo, na tulikuwa tunafanya interview na bodyguard wake, lakini majukumu yameingilia kati na interview ikawa imeishia hapo. Lazima kazi iweze kuendelea. Hii ni Msasa Media, tafadhali endelea kuwa nasi kwa story nyingi zaidi.
Kwanza ni heshima kubwa kushiriki katika kampeni ambayo ina motivate Watanzania kuamini katika ndoto zao, kuamini kwenye wanachokifanya, na naamini kabisa kampeni hii licha tu ya kwamba sisi kama Serengeti tunauza hizi bidhaa, lakini zitakuja kubadilisha maisha ya watu. Na nikiwa kama balozi ndio kitu cha msingi na muhimu sana. Na makampuni ambayo nashirikiana nayo najaribu kuambia kwamba itakuwa ni fedheha kwangu mimi kushiriki kwenye jambo ambalo halina faida au tija Kimaisha pia kwa watu ambao wanasupport. So nashukuru sana Serengeti wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sio tu wanafanya biashara kutengeneza fedha, lakini wafikirie Watanzania, wanafanya vitu ambavyo in one way or another vinabadilisha maisha, kuwagusa maisha ya Tanzania. Na hii unaweza kuona kampeni hiyo kama kitu cha kawaida, lakini kupitia hiyo kampeni itaenda kwa motivate watu ambaye waliokata tamaa apige hatua. Tazama hapa walikuwa wanazungumza mambo mengi makubwa mle ndani. Watu waliokaa hapa ni watu ambao wana historia kubwa sana ambazo pengine wangeweza kukata tamaa wasingekuwa hapa. Tuko na Bwana FA hapa kwa jina la kisanaa, lakini mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, tamaduni, michezo, lakini ameanzia kwenye sanaa, na kabla sanaa alikuwa ni mwanadamu wa kawaida tu, mwananchi wa kawaida, kufanya shughuli zake, anasoma, akapenda muziki, akaanza kufanya muziki taratibu taratibu, lakini alikuwa na imagination zake, alikuwa na ndoto zake, akazishughulikia. Leo hii amekuwa sio tu mwanamuziki, lakini ndio mtu ambaye tunamtegemea katika kutuwakilishia malalamiko yetu au kututengenezea njia nzuri ya sanaa, michezo na kadhalika. Sasa kupitia yeye tunaweza kujifunza vitu vingi na kuona kumbe vitu vinawezekana. Kwa kampeni kama hiyo tuna launch na bahati ya watu ambao tumebahatika kuwa nao hapa, naamini kabisa inaenda kuwatia moyo watu na kuwaambia kwamba kila kitu kinawezekana, just be positive. Kitu ambacho kita disappoint ni wananchi au binadamu wenzangu, Watanzania wenzangu wakishindwa ku light their imagination. Kampeni hii ni kuwa encourage watu, kuwa motivate watu kuamini katika ndoto zao, kuamini katika mafanikio, kuamini katika kuweza. Sasa ikiwa mtu akakutana na kampeni hii akawa bado hajiamini, atanisikitisha sana. Ukikaa sometimes kuna mambo yanakuvuruga, unafanya shughuli haziendi vizuri, gonga hata Serengeti moja kwanza, afu fikiria, panga strategy zako tena. Ndio maana kwamba light your imagination, ni kwamba kila kitu kinawezekana. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema nitakuwa disappointed endapo kama Watanzania wenzangu watashindwa kuitumia kampeni hii vizuri. Watu wanakuja kampeni zao mbalimbali, za design tofauti tofauti, wanabuni vitu mbalimbali, lakini kwa hawa ndugu zangu wa Serengeti kubuni kampeni hii ambayo imekaa kuhamasisha watu kama unaweza. Yaani kwa Kiswahili hapo tuseme kwamba amini kwamba unaweza, amini katika ndoto zako. So mimi ningeomba waamini kwamba inawezekana. Wakitutazama sisi tuliokuwa hapa, asilimia kubwa tuliokuwa hapa, ukiangalia maisha yetu nyuma vitu vilikuwa haviwezekana. Lakini tuliamini tunaweza. Tukikutana na mishale, ni kawaida kukutana na mishale kama kwenye kuhangaika. Kama ni chepesi angekuwa nacho kila mtu. Ndio maana hapo unaona kuna waandishi wa habari, sio kila mtu mwandishi wa habari, wengine walishindwa. Mtu alipewa kamera akashindwa, alipewa kuhoji watu wakashindwa, ila nyinyi mlikaza, ndio maana mko hapa. Kwa hiyo tunataka watu wengine majumbani waweze kujikaza, waweze ku fight kuonesha kama kile kitu kinawezekana. Kwa mtu baada ya kampeni yake akawa anaamini kwenye kushindwa, itakuwa disappointed sana. Lakini chingine, nafurahi sana kufanya kazi na Serengeti kwa sababu licha ya kwamba wana watu professional sana, lakini pia wanakupa uhuru wa wewe kuchangia pia mawazo yako. Kwa tunafanya kazi kama familia, kama timu moja. Nashukuru sana na kiukweli nafurahi sana kufanya nao kazi. Yeah.
Karibisha swali la pili kutoka Ashanti. Okay, asante. Hongera sana Diamond Platnumz pamoja na timu nzima. Mimi naitwa Chance, natokea Seven Media. Kuna mashabiki wako wengi sana ambao walivyoona hii campaign wakategemea kwamba huenda ikawa ni movie fulani ambayo tutakuja kuiona labda kwenye digitals, lakini so far so good mitandaoni kule wanasubiri pia kuona nini ambacho kimefanyika hapa. Hii Light Your Imagination ni nini haswa? Tutaiona hii movie ikiwa kwenye digitals ama imeishia hapa kwamba wameiona Century Cinemas au itakuwaje? Hii kampeni inaendelea vipi hapa?
Nitalijibu japo sio kwa direct sana, lakini maana hii kampeni maana kumfikia kila mtu. Kwa hiyo ina maana kila mtu itaifikia, na wakati niko pale nilipotazama Nilielekeza chombo kama vyombo vyangu Wasafi kuhakikisha kwamba hii kampeni inafika kwa watu kwa kweli, kwa sababu haijakaa tu kibiashara, lakini imekaa katika kuhamasisha watu kimaendeleo. So nilitoa maelekezo, niko pale pale, nikasema hakikisha kila siku watu wanaona. So na mimi haitoishia tu hapa, itafika mpaka katika platform tofauti tofauti. Though mabosi zangu ndio wenye kulisema hilo vizuri zaidi.